Nakusikia baba. Baba, hebu naomba unisikilize na mimi basi. Huyo Damson sio mara yake ya kwanza kukukashifu. Imekuwa ni tabia yake ya kila siku. Kuna muda dunia iligeuka kukutazama, lakini wewe kama mwanaume ulisimama nyuma ya familia yetu. Naomba nikuahidi kitu kimoja. Ni wakati wangu sasa, mimi kama binti yako, kusimama kwa ajili yako. Nakuja. Baba, naomba usifanye kitu chochote. Naomba usifanye haraka kujibu kila neno. Nisubiri na kuja nyumbani, tutazungumza. I love you.
I love you too, my daughter.
Ni mapema sana kupokea simu yako.
Na mimi nisemeje? Ni mapema mno kukusikia kwenye vyombo vya habari. Vipi, una uhakika na hii taarifa? Una uhakika na hili?
Unitishi kwa chochote. Ulipola na ukatamba sana na ukajaribu kufunika kila aibu yako kwa fedha zako chafu. Lakini tu nikwambie Mr. Nkwabi, jiji linakwenda kuzinduka hili la Mwanza na kila kitu kitakuwa wazi.
Nakukumbusha tu kwamba siku zote maneno yanaposhindwa, kelele ndiyo huvaa suti. Na nakuona leo unaivaa hii suti vizuri sana na nyongeza ya tai juu.
Unaniambia mimi nimevaa suti? Jamii itajua, nitazungumza hewani mpaka jina lako litatikisika, kama vile ardhi inavyoweza kutikisika ikatikisa miamba na ardhi na magorofa. Nakwambia Nkwabi.
Na labda nikwambie tu kwamba jina linapotikiswa siku zote si kwa sababu ya uzito wake, bali kuna mtu, kijimtu, kiumbe kimejaribu kuvuta mlima kwa kamba ya hofu.
Mimi sio wa kunyamazishwa kama wengine. Nitakupa mifano miwili tu. Unaweza ukawanyamazisha kwa kutumia fedha, unaweza ukawanyamazisha kwa kutumia silaha, lakini sio mimi.
Kwenye hilo nakuelewa vizuri na ninakuheshimu, lakini kwenye akili yangu bado nakuchukulia Damson kama rafiki yangu yule yule na nakukaribisha tena kwenye meza ya majadiliano.
Kwenye meza ya majadiliano. Majadiliano ni chaguo la waoga. Vipi Nkwabi? Unaogopa?
Nkwabi nakuogopa. Damson, hacha nikupe pongezi na nikutakie kila la heri kwenye kipaza chako. Mimi nitakaa upande wa meza ya matokeo tu nikisubiri. Asante sana. Asante sana.
Haya bwana. Asante sana.